Sawa mama.
Habari yako?
Nzuri, poleni.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth James.
Ehe, hebu tuambie siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio marehemu alikuja hapa nyumbani akadai kwamba akakutana na mzazi mwenzie, akamuuliza unaelekea wapi? Akamwambia unaniuliza kuhusu nini? Nakuuliza nasikia siku hizo na bwana mwingine. Akamjibu ndio, na bwana mwingine, na wewe si una mwanamke mwingine? Mpaka hata sasa hivi mwenyewe nina mimba yake. Baada ya kumjibu hivyo, ndo akamwambia kwa hiyo unanijibu kwa jeuri namna hiyo? Akamwambia ndio. Akamkamata akamchania nguo zake na kumng'ata meno na kumpiga. Baada ya
Umesema wewe ni yani, naomba tuambie wewe ni nani wa yule binti ambaye amepata hilo tukio?
mimi, ukweli ni kwamba mimi sio ndugu yangu, ila kanizoea kufuatana na biashara zangu. Kwa hiyo ameshakuwa kama ni ndugu yangu, kwa sababu kila mara anakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo alikuwa aishi hapa, alikuwa anakuja na kuondoka, siku zingine analala, lakini mara nyingi alikuwa anaondoka, mara anaenda kwao nani huko Mwanambaya, siku zingine anaondoka na mambo yake, lakini baadaye ndo alimpata bwana.
Alikuwa akiishi hapa?
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anaishi na huyo bwana, lakini utakuta labda asubuhi anakuja hapa anaongea ongea, baadaye anaondoka Mwanambaya. Mwanambaya tena anaweza kashinda huko jioni, tena atapita hapa anaenda kwa yule bwana, kwa sababu mimi alishanizoea kwa namna hiyo mpaka anampata yule bwana. Ndio ninavyo ndivyo sasa tuliozoeana naye, lakini kwa undugu sikuwa na undugu naye.
Hili tukio limetokea siku gani?
Ilikuwa siku kwa Ijumaa. Baada ya kutokea lile akaja kunihadisia kama yule bwana amempiga namna hiyo na kumchania nguo kutokana na majibishano yao. Kwa hiyo akaamua kurudi zake hapa kuja kuniambia mie. Wakati amemaliza kuniambia, nikamwambia sasa, kama kule kakupiga na atajua tu wewe lazima utakuja hapa, itabidi uondoke kwenu Mwanambaya. Anasema ah, ngoja nilale kwanza, nitaenda baadaye. Nikamwambia akija hapa ataingia mpaka ndani, sababu hata kabla ya pale walishawahi kukaa hapa yeye na yule bwana, walipanga chumba, kulikuwa na chumba. Baadaye tena ndo wakaja wakahama, mambo ya kupigana pigana yale. Nikamwambia ni sasa hivi nimewachoka. Kwa hiyo ilifikia mpaka akamvunja mkono. Kwa hiyo hapa wakawa wamehama. Kwa hiyo wote wakawa wameshazoea hapa. Yeye ndo kabisa akizunguka atazunguka, ataenda kwao, ataenda wapi, lakini hapa lazima afike. Na ndio maana ilipompata yale matatizo mimi alikuja kunihadisia. Baadaye akasema ngoja mimi niingie ndani nilale. Mwambia haya, lakini akikukuta itakuwa shida. Na wa kukuamulia hapa hayupo. Ah, ngoja mama nilale. Kaingia ndani akalala. Na kweli hakuchukua muda mrefu yule bwana akafika. Mwajabu yuko wapi? Mimi nikasema hayupo. Sio kweli. Akachungulia hivi. Kuchungulia hivi kaona mtu kalala. Siona upenyo ule pa. Akaingia moja kwa moja. Akamkuta. Akamwambia njoo hapa nje. Akatoka nje. Akamwambia pale nimekuchania nguo zako, umevaa tena nguo kama hivi. Nguo alikuwa amevaa mchano mpaka hapa. Ndio akaanza sasa kumfunua. Ndio akatokea huyu kaka na wengine akasema sasa kwa nini unamfunua hata kama nguo yake imechanwa vibaya, muache. Anasema haiwezekani, mimi huyu ni mama watoto wangu, sikubali akae hivi hivi, anakaa uchi. Bwana niache mimi, ulishaniacha siku nyingi, mpaka sasa hivi ni miaka karibu miwili au inaendea mitatu, hata nikikaa uchi. Naona akasema na mimi sikubali ukae uchi. Akazidi kumvua ile nguo ile, kuivuta ile, yani chanike kabisa. Akaingilia huyo kaka na mwenzio akasema huwezi kumdhalilisha mbele za watu namna hii. Wakamkamata Amsukumizia huko nje. Nikamwambia sasa, umeona nilikwambia, kwa sababu mimi nyie nawajua wote, nyie mmekutana. Sasa ondoka sasa hivi, nenda kwenu. Hawa makaka wamekusaidia, lakini wakiondoka atarudia sana tena, atakupiga vibaya sana. Akasema sina nauli. Nikachukua mimi shilingi 2000, nikamwambia hapa, nenda nyumbani, akija hapa atakuumiza. Akachukua hela akaondoka. Sasa cha ajabu, saa 1 namuona huyo karudi. Nikamwambia wewe unaenda nyumbani? Ah bwana, mimi namsubiri bwanangu ananiletea nani pikipiki, naondoka. Sema haya. Ah, baadaye akaenda kuzura zura kule, akarudi tena. Imeshakuwa kwenye saa 4 hivi. Nikamwambia ina maana hujaenda kwa mwana wako? Sijaenda, alisema ataniletea pikipiki lakini hajaniletea. Kaondoka kesho. Kalala. Kesho yake tena kaamka tena na mambo yake, kaenda kutumia tumia huko, karudi. Kwenye saa 10 kama sio saa 10, ilikuwa ni jioni jioni hivi. Akasema mama, mkono unaniuma sana. Kwa hiyo nenda kachome tetenasi.
Mkono unamuuma yani kwa sababu zipi? Yani kitu gani kilichopelekea mpaka mkono umuume?
Si ndio alimng'ata meno na kumpiga?
Huyo bwana huyo
Na ndio kitendo mpaka akatoka kule akaja hapa akaingia na ndani akalala. Baada ya kumng'ata. Kwa hivyo fika jioni nikaanza lakini mkono nasikia unaniuma. Sema haya, lakini mimi nilikwambia siku ya pili. Nikamwambia sasa itabidi wapigie simu ndugu zako wakutumie hela uende hospitali. Wewe mwenyewe huna hela. Mimi mwenyewe sina hela ningekupa. Na kweli baadaye kapiga simu kwa mwanae. Mwanae akamwambia basi mama, nenda wapi? Mwanambaya. Mwambie na dada yako, dada yangu hayupo, ameenda Dodoma. Kwa tutakukuta wapi? Mwanambaya. Akamwambia haya basi ndio jitayarishe uende, mimi nitakupa 500 uondoke. Akasema mimi Mwanambaya siendi, kwa sababu nikienda kule kule wataenda kunisema sana. Nilishakwambia wachane na huyo mwanaume ana matatizo, lakini bado wewe uko naye. Kwa hiyo mimi kule siendi. Kwa hiyo akalala siku ya pili. Kuamkia siku ya tatu. Siku ya tatu kwambia unaona mkono unazidi kuvimba mwajabu. Eh? Wewe usiuchukulie mama, mimi mwenyewe nilishaumwa na nini na mtu nikapata tetenasi nusu ya kufa. Sasa wewe mkono nauchukulia kama kitu kama ugonjwa wa kawaida. Unaona mkono ulivyovimba. Nasema naondoka kesho. Nikamwambia sio kesho. Uondoke leo leo ende kwenu. Nasema kaenda, akaendelea kukaa. Baadaye tena mkono mama unaniuma, unaniuma sana. Siku ya tatu hiyo nikamwambia sasa hutaki kwenda kwenu na watoto wako walikwambia uende Mwanambaya umekataa, na wao tena hawajashughulika na wewe. Basi jioni umfuate bwanako kule kiwandani. Najua anachoka.
ambaye ndio alompiga. Anaitwa nani huyo bwana?
Shabani.
Shabani nani?
Asi ndio jina yake. Nikamwambia mfuate bwanako kwa sababu wanao wenyewe wamekwambia ndio Mwanambaya umekataa, na wao hawajataka kukufuatilia waone unaumwa kweli. Kwa hiyo sasa hivi mfuate wapi? Yule mwanaume huko kiwandani. Sawa. Mkono hapo umeshavimba hizi siku mbili sasa umeshavimba kabisa yani. Nikasema sasa afuatana na huyo hapa. Wakaagizia bajaji akaenda mpaka huko kiwandani. Kwa kule wakaambiwa anaingia saa 2. Saa 2 sasa tena ilipofika saa 2 muda ule mkono anasema nazidi kumuuma. Kumfuata saa 2, saa zingine saa 2 yenyewe kazini asiende. Itabidi iweje? Kesho asubuhi ya 4. Umekucha bana, hapo inabidi kufanyaje? Kumfuata. Baadaye ilipofika muda kama huu, kusema kwamba tukae mpaka saa 12, mimi nikaona mbali kutokana na hali ninayoiona. Nikamwambia hebu mpigie ndugu yako mwingine, mbona hawaji? Mpigieni dada yangu anakaa Yombo. Mpigia dada yake anakaa Yombo. Dada yake akasemaje? Nenda Mwanambaya, nakukuta Mwanambaya.
Nikamjibu mimi, nikamwambia hebu hata niongee naye mimi. Nikamwambia Mwanambaya hataki kwenda. Hataki kabisa. Alishaongea na mtoto wake akasema Mwanambaya yeye haendi. Akasema haya, nimewaelewa. Alafu na dada yake moja tunamjua anakaa Keko. Basi mwambie na huyo dada yake kwa sababu namba yake ya simu hatuna, lakini Mwajabu anaumwa sana. Yaani basi kajua labda watakuja hata kwenye saa 1, saa 2, hawakuja. Tukalala kuamkia siku ya 5. Mwajabu, vipi umelalaje? Sema mama, mkono unaniuma sana, unaniuma sana. Naona hiyo. Kaambia sasa mimi nabadilisha mawazo. Kule kwa mume wako tusiende tena, twende kwenu. Sasa huyo mume wako watamtafuta ndugu zako. Kwa sababu wenyewe nimewambia tangu siku ya pili tu hawajaja. Huyu naye tumeongea naye juzi tena dada yako na yeye amekaa kimya. Sasa mpaka sasa hivi hali inakuwa mbaya namna. Leo hii uende kwenu. Sawa. Basi kwa nikatuma watu kwenda kuleta bajaji. Toka mwenyewe akaja kakaa pale. Anasubiri bajaji. Baadaye akainuka akaenda kukaa pale karibu na gogo pale. Lakini ukaaji wake kwa shida shida. Na msichana nikamwambia wewe mshikilie bajaji nakuja. Kidogo bajaji ikaja, nikamwambia vijana nawafahamu. Nikamwambia nyie Mwajabu mpelekeni kwao. Hii hali watu watakuja hawataamini kama kweli huyu kitakachomtoa duniani saa zingine ni haya meno. Meno ni mabaya, mimi nilishapata hilo tatizo, mimi nusu ya kufa. Pelekeni. Basi ndio wakamchukua wakaondoka. Sasa kilichoendelea mbele kwa na mimi tena
Walifanikiwa sasa kumpeleka huko Mwanambaya.
walimpeleka mpaka Mwanambaya, wakakuta ndugu zake. Ndugu zake wakaja pale wakamwangalia, sijui wenyewe walimuona ana hali gani. Ingieni twende wapi? Mkuranga hospitali.